Lakini sasa katika kukaa pale maisha ya ujana, niko na pesa na nini, so nikawa nimejiingiza katika zile raha na anasa za ujana.
Ah, okay.
So ule mwanamke ambaye nilikuwa na yeye hakupendezwa na hiyo, kwa sababu ijapokuwa ako na nyumba nzuri na kila kitu, lakini sasa mimi mwenyewe hanipati. Wale wanawake niko nao kule nao nje ni wengi. Sasa yeye ndiye alichukua hiyo hatua.
That lady.
Yeah. Sasa yeye alikuwa anafikiria kwamba anataka kuninyaka nikuwe wake peke yake, lakini sasa ikawa sasa ndio hiyo, badala ya kunishika sasa akawa ananitupa. Alafu in that state pia nikawa niko na simu nne za kimapepo.
Nini hizo?
Simu nikawa nazo nne. Moja ikawa sasa ndio ya shetani, ilikuwa ya red, nikaambiwa hii isiwahi kulia, hiyo nikawekewa hapa. Ya pili ikawa ni ya malkia wa anga la Mwingi, hiyo nikawekewa hapa.
Ah.
Haya, hizo zingine mbili nikawekea ingine hapa na ingine hapa. So hizi mbili ni za wale ambao ninatembea na hao.
Cha kwanza ni kwamba natumia kwamba uko mzima buheri wa afya, na kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi, na zaidi ya yote amekuwa ni mwema kwako kama vile ambavyo amekuwa ni mwema kwangu na pia kwa mgeni ambaye niko naye siku ya leo. And let me tell you, awamu hii makala haya ya uhalisia utaweza kuona waziwazi jinsi ambavyo Mungu hufanya mambo kwa njia ambayo inashangaza ulimwengu. Where am I saying so? And of course, Kamiti is my very good name. Niko naye Bwana Peter Paul, na Bwana Peter Paul anatokea katika kaunti ya Bungoma. Lakini kando na kwamba ametokea katika kaunti hii ya Bungoma, ni kwamba kingine ambacho ningetaka ukakijue ni kwamba Peter Paul katika mwaka wa 2014 akawa mtu ambaye amepagawa. Kuna wengine ambao wanasema ya kwamba amerukwa na kichwa. Kuna wengine ambaye atasema ya kwamba akiwa amerukwa na akili. Watu huwa wanaidefine kwa njia nyingi nyingi, lakini niruhusu nitumie neno kupagawa. Na mpaka katika mwaka wa 2016 Disemba ndivyo Mungu akaweza kumrejeshea ufahamu wa mambo. Sasa ni vizuri kuweza kujiuliza ya kwamba tatizo lilikuwa ndo nini? Ni kurogwa? Ni mapepo? Ni ugonjwa? Ama what was going on? Lakini before the end of this particular episode, ambao huenda ikawa katika sehemu ya kwanza na ya pili, utakuwa umeona vile ambavyo Mungu hufanya mambo kwa njia ya ajabu. Kama kuna mtu wenu ambaye mkimwangalia vile alivyo mmepoteza na matumaini, let me tell you, that is the reason why Mungu akakufanya utazame makala haya, kwa sababu utaweza kuona ukuu wa Mungu. Bwana Peter Paul, praise the Lord.
Yes sir. Amen.
Uko mzima na Kristo amekulinda, amekuhifadhi.
Niko salama na shukuru. Kristo ni Bwana amenihifadhi na shukuru.
Amen.
Yes.
Na unajua hata kabla ya kuanza mazungumzo yetu, mtazamaji already anaweza akaona Peter Paul wa nyuma ambaye ana dread ama zile ambazo zinaitwa rasta na Peter Paul wa sasa ambaye utafikiria kwamba ni watu wawili tofauti.
Kabisa.
Na umetangulia kusema kwamba katika mwaka wa 2014 ukawa umepagawa, ukawa umerukwa na akili, wengi wanapenda kusema hivyo, ndivyo mtazamaji wetu akaweza kuelewa.
Kabisa. Ndio. Yes.
Can you take us down the memory lane, utueleze what was going on?
Nilikuwa nafanya kazi na kampuni ya M-Pesa pale Nairobi mwaka wa 2009, nikawa kwa ofisi pale Standard Building, na ile kampuni iko na maduka Kenya nzima.
Okay. Aha.
So mwaka wa 2010 nikatolewa kwa ofisi nikatumwa kwa duka la Mwingi kule Ukambani. Wengi wenu wanajua Ukambani.
Aha. Sehemu gani particularly?
Nikaenda kule Mwingi Town.
Ah, Mwingi.
Hapo Mwingi Town nikaenda pale mwaka wa 2010. Kufika pale nikawa sasa niko pale kwa ile duka na nikaanza maisha pale kama kijana. Lakini sasa katika kukaa pale maisha ya ujana, niko na pesa na nini, so nikawa nimejiingiza katika zile raha na anasa za ujana.
Ah, okay.
So kukawa hivyo mwaka wa 2012, msichana mmoja akajifungua mtoto wangu, na kama kijana nilipoona mtoto mi nikajua huyu ni bibi tayari. So nikamchukua, nikachukua nyumba nzuri, nyumba ilikuwa self contained pale, niko na vitu za pesa mingi pale kwa sababu pesa iko.
Ah.
So tukaanza maisha kama bibi na bwana.
Wow.
Tumekaa naye vizuri pale mpaka mwaka wa 2014. So nilipoenda pale Mwingi niko na added advantage ya kwamba mimi ni customer care wa ile kampuni pale kwa ile duka. Sasa pale hivyo watu wanadili na pesa mingi, sio pesa kidogo. So unapata mtu akipoteza pesa anajua anapigia Peter.
Na akinipigia simu napiga tu mara moja, pesa zake zinarejeshwa.
Naam.
So unapata mtu akirejeshewa 70,000, 100,000, unaona hata yeye mwenyewe anaona hapana, wacha nifanye kitu. So unapata katika hiyo hali pesa kwangu haikuwa shida kuingia, kwa sababu nikirudishia mtu pesa yeye mwenyewe ananipatia kitu, unaona. So si ndio?
As a token of appreciation. Ah.
Sasa ikawa ni hivyo, pesa napokea kila siku, matumizi ni kidogo, na hasa raha ndio mingi. Sasa ule mwanamke ambaye nilikuwa na yeye hakupendezwa na hiyo, kwa sababu ijapokuwa ako na nyumba nzuri na kila kitu, lakini sasa mimi mwenyewe hanipati. Wale wanawake niko nao kule nao nje ni wengi. Sasa yeye ndiye alichukua hiyo hatua.
That lady.
Yeah. Sasa yeye alikuwa anafikiria kwamba anataka kuninyaka nikuwe wake peke yake, lakini sasa ikawa sasa ndio hiyo, badala ya kunishika sasa akawa ananitupa. So ndio nikaenda hivyo nikakuwa wazimu, na haikufanyika kwa siku moja, ilienda polepole polepole.
How was it? Like, what was going on?
Mara ya kwanza kwanza nilianza kusikia, nilianza kupotea kwanza kazini. Mahali unaendanga kila siku, kama wewe unajua MBCI unakujanga kila siku, utoke nyumbani ukuje upotee MBCI ni wapi? Sasa unapata ya kwamba watu wanakupata uko kama kwa Salgaa, na unaambia mtu unaenda kazini, unaenda kazini wapi?
Ai.
Unaona? Sasa unapata nikapatikana na watu kadhaa wa kadha kule nje, wananirudisha tano, wananiambia si duka ndio hii hapa. Sasa ikawa na katika hiyo hali mimi sijielewi. Hata nikirudi nyumbani namwambia bibi, unajua nilipotea. Ananiambia unakula vitu mbaya uache. Kumbe yeye mwenyewe anajua. Unaona? So ikawa hivyo polepole, kila kitu ina grow.
Ai.
Hasa katika hiyo hali ya kupotea potea nikafika mahali nikaanza kusikia masauti zinaniongelesha sasa. Sauti zinaniongelesha.
Like unasikia kwenye masikio yako.
Yeah, loud and clear vile unaniongelesha hivi.
Zasemaje? Ndio.
Nasikia naitwa Peter, nikiangalia nyuma niko peke yangu, hakuna mtu. Nashindwa nani alikuwa ananiita. Mara nasikia watu wawili wanaongea. Twende tu, twende tu, nikiangalia niko peke yangu. Sasa hizo sauti zikaendelea, zikaendelea, zikaendelea. Nikaanza kukimbizwa. Unasikia tu kelele, unajua ukisikia vurugu nyuma lazima utoke mbio.
Lazima ukimbie.
Sasa unaanza kukimbia katikati ya watu, wanashindwa kwani tunatoroka nini? So ikawa hivyo, nikafika mahali sasa nikafunguliwa katika ulimwengu wa roho. Nikawa sasa nimefunguliwa macho, sioni watu vile tunaonana hivi sasa. Sasa naona watu kiroho. Such that nikiona mtu naona shida zake zote. Yani ni kama mimi namuona, yani sijioni mimi, lakini namuona, naona watu wamefungwa pingu, naona wengine wamebebeshwa mizigo, wameinama. Na sasa unajua wakati nilifunguliwa macho hivyo, nikaanza kuona wale mapepo sasa, wale walikuwa wananitorment, nikaanza kuwaona. Sasa ninaona tuna watu, yani I recognize them because they are the dead people in our family.
Guy.
Watu ambao wako close. Sasa huwezi kusema humjui. Sasa unaona mtu anakuongelesha unamjua, unaona? Na sasa hauna problem na yeye, ama ni rafiki lakini is deceased, unaona? Sasa anakuongelesha. So mapepo inachukua hiyo image. So nikawa nawaona daily, wananiambia twende hivi, tunaenda. Vile tu best anaweza kuambia ni aje, twende hivi tukule nyama, wewe unaenda na yeye. Sasa wale wanakuambia twende hivi tukimbie, na unatoka tu mbio. Wanakuambia hii nguo umevaa ni mbaya, unatoa tu, hakuna kuuliza swali. So umesubmit pale, unatoa tu nguo hivyo. Sasa si ikaanza tu hivyo. Sasa nimepotea hivyo, nimeanza kutoa nguo, nimeanza kukimbia, unaona?
Hizi rasta ambazo mtazamaji anaziona, by the time umeanza kufikia hicho kiwango, rasta zilikuja baadaye ama zilikuwa zimekuja before?
Yes. Yes. Yeah.
Ulikuwa umelea before ama zilikuja after?
Rasta hata zimekuja baada ya kukombolewa.
Ah, zimekuja huku nyuma nyuma.
Yes.
Haya, so wacha turudi pale. Ukaanza kupata tu watu wanaongea, lakini in the spirit realm.
Ndio. Yes.
Na unaona kabisa huyu ni fulani, lakini in reality hayuko hai.
Kabisa. Hayuko hai.
So mpaka wakafika mahali wanakwambia toa nguo.
Yeah.
Wakati huo bado mko na huyu dada?
Hapana, wakati sasa ilienda kwa hiyo extreme, unajua sasa kazini walianza kuona siko sawa na nadili na pesa mingi, unaona?
Hauko sawa.
So boss akaamua kunichuja job kwanza, akaniambia utatulia tulia, tutakulipia kila kitu lakini tulia tulia, kwa sababu hata nilikuwa na duka yangu nimefungua kando, yani apart from ile kazi, ile pesa napokea nilikuwa nishafungua duka yangu, sasa pesa kuingia hata sio shida. So kafika mahali wakaniambia no, sasa tutakunini kidogo, kwa sababu wanaona hali yangu. Nakuja wananileta, mtu ananileta kazini anasema nimemtoa mahali fulani, unaona? Sasa wanaambia boss, huyu mtu ako na shida, eh? Mara niko kazini si concentrate, naongea, hakuna customer lakini mimi naongea. So akasema hapana, kuna problem. So nikasimamishwa job. Kusimamishwa job ndio hivyo sasa, natoka kwa duka naenda tu Mara naenda, nilikuwa na simu ingine hiyo wakati hizi masimu ndio zilikuwa zinatokea, nilikuwa na simu ya Microsoft. Nilitoka tu nao nikaenda nikapeana mtu, nikienda driving license nikatupa tu huko msituni, nikienda kila kitu hivyo, viatu nikatoa nikatupa huko.
Aiyae.
So wakati ripoti ilifikia huyu bibi yangu kwa nyumba ya kwamba huyu jamaa ni kama yuko sawa, yeye alijipanga tu akaenda zake, kwa sababu sasa ni kama siku kadhaa sijakuja na ameambiwa driving license sijui imepatikana wapi, sijui oh nini hana, ameonekana hiyo barabara.
Simu sijui
Wale madereva ambao wana nini kwa ile barabara wananijua, kwa sababu hiyo duka iko kwa stage ya magari za Mwingi na Garissa, so wananijua. So walikuwa wananikuta hata njiani, "Peter, unaenda wapi?" Naambia naenda kazini. So wanasimamisha gari ingine wananiweka ndani nirudishwe town, kwa sababu wanaona ni kama huyu jamaa kuna shida, ako miguu tupu, anaenda wapi?
Aiya.
Mara sina shati, wanajua kuna shida hapa.
Oh my.
So I even used to call my mom, namwambia, "Mom, nasikia watu wakiniongelesha, lakini wananiambia uende kanisani uombewe." Lakini sasa hiyo wakati mimi na kanisa hatupatani, mimi na pombe na usherati ndio tunapatana sana kuliko kanisa. So ikawa hivyo, nikaenda kabisa, nikiendanga naye akajipanga akaenda zake. Wakati wa mwanzo mwanzo ndio nilikuwa yani, fahamu zikinirudi najiuliza, kwani viatu ziko wapi? Najiuliza kwani niko wapi? Yani sasa saa hizo fahamu zimerudi. Labda nimekimbizwa usiku mzima, kufika asubuhi niko in another town, sina viatu, sina labda nguo. Sasa naanza kujiuliza kwani hapa ni wapi? Sasa watu wakiona vile una behave wanajua huyu mtu ako na shida. So wakikuhoji wanaona wenyewe haukuwa sawa, lakini ni kama fahamu zinarudi, kwa sababu una explain kule umetoka, kazi yako nini. Na hata watu wengi, kwa sababu hiyo duka iko mahali, iko position nzuri, watu wengi kutoka town zingine walikuwa wananijua kwa sababu ya mareversal na nini. So unapata mwenye duka mahali fulani ananijua, mwenye duka kule kwingine. So wakienda kumwambia ule kijana wa Mwingi ako hapa hana nguo, unamjua Peter, unaona?
Anakujua.
Sasa unapata wananisaidia, nunua nguo nini, weka kwa gari, rudisha. So hiyo wakati wa kwanza kwanza nilikuwa najiuliza kwani nini kinaendelea, lakini haikuwa kwa akili zangu inamhusu hiyo wakati. Sasa haikuwa kwa akili zangu inamhusu. So wakati yeye ananiambia, oh, vile vitu nakula ni mbaya, uachane nazo nini, mimi naona ni kama ni ukweli, lakini kidogo nikianza kusikia uchungu bado naenda kunywa pombe, navuta bangi, na kula nini zile miraa na nini, unaona, kwa sababu ya ile uchungu na yani nataka hiyo kitu initoke kwa akili. Lakini sasa sikujua nini kinaendelea, sikujua kunaendelea vipi hasa. Nikawa tu ni usiku na mchana mimi ni kutembea. Sasa ninawaona wale mapepo, naona vile wananiambia huyu ni wetu. Unaona mtu ako na bibi yake, wanakuambia huyu ni bibi yetu, huyu jamaa alituuzia, unaona kagari tulimnunulia.
Really?
Unaona watoto, unasikia hawa watoto ni wetu, huyu jamaa, huyu bibi tulimpatia atuzalie. So unaona jamaa anasema, wanakuambia huyu jamaa ametupatia jamii yake yote, nyumba tumemjengea.
Hayai.
So wanakuambia tu vitu yani. So nikiwa nakutana tu na mtu sasa, mi naanza tu kucheka, unaona, naanza tu kucheka kwa sababu ripoti zake ninazisikia, ripoti zake ninazisikia na ninacheka yani kwa sababu yani sijijui.
Hayai. Na ni ripoti za mapepo tu.
Yeah. Hao ndio wananiambia, wananifahamisha kila kitu. Ona wewe vile tumemfunga, ona hii ndio watu tumeshika, hii ni yetu, ona hii pesa ni yetu, nini. Sasa ndio unaona watu wanatembea na machain, wengine wanavutwa na makamba, wengine unapata wamebebeshwa mizigo, hata kama hii ghorofa imewekwa juu yake ameinama. So in real life huyu mtu ako na shida mingi sana, lakini in the spiritual realm unaona chenye kinafanyika, amebebeshwa
So ungekutana na mtu unamwangalia tu hivi, ushaona rekodi yake tu, wewe unacheka tu.
kila kitu. Mi nacheka tu, ananiona mimi ni wazimu.
Lakini mtu anaona wewe mwendawazimu kwa sababu umerukwa na akili.
Yes. Hapo sasa ndio ilikuwa siwezi nikajitambua, siwezi nikajua niko wapi, siwezi nikajua nini kinaendelea. Yaani niko tu nikiambiwa kimbia, natoka mbio, nakimbiza, nikiambiwa hata nikimbize gari, nakimbiza gari.
Na hizi masauti hizi.
Sinawaona sasa, si hata sauti sasa nawaona.
Na unawaona wakiwa watu.
Nawaona sasa wakiwa watu sasa wamevaa zile mili za wale watu wako deceased. So na ni watu wa familia nawajua. So sina doubt akiniambia fanya hii, sina doubt.
Ah, unafanya tu.
Nafanya tu kwa sababu ninamjua.
Huoni kama ni stranger.
Sioni kama ni stranger.
Yes.
So akiniambia piga hawa watu, mimi nafika tu hapo naanza kuwapiga kwa sababu nimepatiwa order. So nachukua command. Nachukua command. Hapo sasa yani kama nimesubmit to authority. Sasa chochote chenye naambiwa ni sifai kukataa. Alafu in that state pia nikawa niko na simu nne za kimapepo.
Nini hizo?
Simu nikawa nazo nne.
Moja ikawa sasa ndio ya shetani, ilikuwa ya red, nikaambiwa hii isiwahi kulia, hiyo nikawekewa hapa. Ya pili ikawa ni ya malkia wa anga la Mwingi, hiyo nikawekewa hapa.
Ah.
Haya, hizo zingine mbili nikawekea ingine hapa na ingine hapa. So hizi mbili ni za wale ambao ninatembea na hao. Hao waki hizi ziko kwa miguu.
Hizi kwa miguu.
Lakini hizi zenye ziko hapa, hii yenye iko kwa right ni ya malkia. Akiwa na assignment mahali anataka niende haraka, ikipigwa hiyo ni haraka haraka ni respond. Lakini nikikosa kurespond kwa hii ya malkia, ndio hiyo ya red italia. Na hiyo red ikilia ni punishment, hakuna kitu kingine, kwa sababu ni kama umekataa kuchukua, umekataa kuobey. So ukikataa kuobey lazima punishment ikuje.
What are you saying?
Na walikuwa wananipiga nikikataa kufanya kitu, nimeambiwa nilikuwa napigwa nanyoroshwa vizuri sana. Sasa in the spiritual ninapigwa haswa na nyaunyo, lakini in the physical watu wanaona tu nikipiga nduru, nikikimbia, nikifanya nini sarakasi hapo, na wanasema huyu ni wazimu,
Na hizi ni simu ambazo katika ulimwengu asilia mtu hawezi akaziona.
hawezi akaziona.
Lakini katika ulimwengu huo unaziona kabisa, unaona kuna simu hapa na hapa na kuna zingine mbili hapa.
Niko nazo kabisa, yeah, niko nazo haswa. So mmoja ambaye tunatembea na yeye, tuseme ametumwa assignment mahali aangalie kama kuna kitu, kama kuna pesa nitakana ibiwe.
Haya.
The moment wanataka pesa, shetani hana chake. I can testify to that. Shetani ni mwizi, kwa sababu nimetumika hata kuiba hata kwa ile duka. Kitu wanafanya ni kwamba wanatafuta tu network, yani wewe ukue tu pale kama contact point. Ukiwa contact point, pesa pale itapotea bila hao kujua imeenda namna gani. Ukiwa contact point. Sasa labda nitume tu nikae pale, nikikaa tu pale pesa inaanza kutoka. Mi naona vile inaenda, lakini hawa hawaoni, lakini mi naona vile inaenda.
Ai.
So nikituma tuseme niibie mtu, tuseme wewe uko na bag na uko na pesa, wewe unapeleka bank, mi nitaambiwa tu nisome hiyo bag jina yake, na nikishasoma jina yake mi nawachana na wewe, kumbe nimeenda na pesa tayari. Nikishasoma tu ile jina niko na pesa tayari. Wewe unaenda na bag yako tupu na mimi nabaki na pesa, alafu pepo inakuja kuchukua ile pesa. Wanatumia codes. So nikisikia nimebeba ile pesa naambiwa soma kwa mkono. Nikisoma niko na code. Ile pepo imetumwa kuchukua pesa, ikikuja naisomea tu code na inachukua pesa inaenda. So that is how it is. Hivi vitu iko very serious in the spiritual realm. Shetani ni mwizi, ni muongo, ni muuaji, na ameteka watu nyara na watu nitakana wafunguliwe.
Leo sasa. Hii conversation yako with these demons,
Yes. Yes.
kuna siku mtafanya vikao ama ni kupitia the phones as you did put it before?
Tuko na hao tayari, wale security ile nimepewa, niko na hao na bado niko na, yeah, niko na masimu bado.
So you even had security.
Lakini kila jioni lazima kila mtu apeane report. Yani kila pepo ile assignment imetumwa lazima ipeane report jioni. So every evening kulikuwanga na kamati kila jioni, kila pepo mahali ilitumwa, kama ilitumwa Kitui ilifanya ile kitu ilitumwa kufanya, kama ilitumwa Machakos ilifanya ile kitu ilikuwa inatumwa kufanya. So every evening kulikuwanga na vikao, na mahali popote watakaa ile vikao, because I'm connected, mi ningesikia chenye wanasema, hata ningewaona, hata kama siko. Kikao ikifanyika Machakos, mi nakiona tu vile kimekaa, nasikia vile wanasema Peter leo amechukua kitu fulani, amechukua kitu fulani, ako sawa. So unaona levels zinaanza kupanda. Yeah? Ukitumwa assignment ukifanya unapandishwa level. Ukitumwa assignment ukifanya unapandishwa level. So vikao zinakaa kila siku daily, jioni wanakaa vikao, na bado wanaachilia sasa wale wa kufanya kazi usiku.
Which was the highest level that you ever rose to?
Kuna wakati ilikuwa sasa ni uwe watu. Ilikuwa ni uwe watu 62. Na kwangu kuua watu ilikuwa hivi, ilikuwa wanitumie mimi kama contact point kwa ile gari, kwa sababu madereva wote na makondakta wananijua. So wakiniona kwa gari hakutakuwa na swali. So wakaniwachilia kama 2 days to the day ambao wanataka nifanye ile sarakasi. So unajua wakiniwachilia nitakuwa normal. So nikachukuliwa, wakapiga simu nyumbani wale vijana sasa, wakaambia my brother, my cousin Nairobi, Peter tumempata na tunataka akuje Nairobi mpeleke nyumbani. Wakachanga pesa 2000. Sasa wakasema sasa si nimepelekwa kwa kijana mmoja, nikanunuliwa nguo nikavaa. So ikasemekana kesho sasa the following day, baada ya siku mbili sasa ndio nani ni poepoe kwa sababu niko na uchovu, ni poepoe kidogo nimezemeze madawa alafu ndio nipelekwe Nairobi. So hiyo siku wakati huu kijana wanapanga hawa na mapepo bado inapanga, hawa wanapanga nipelekwe Nairobi.
Na mapepo inapanga hiyo siku ndio nitakana nitoe hiyo sacrifice ya watu 62 basi nzima. So hawa wanapanga huyo kijana anipeleke kwa gari ya kwanza, na huyu kijana anapigiwa simu na kondakta kabla sijaamuka. Kondakta anamwambia gari ishafika, uko wapi? So akaniambia fanya haraka ukuje, tunataka uende nyumbani. Yeye akitoka kwenda, kumbe hiyo ndio ilikuwa plani ya mapepo. Sasa mimi nimebaki, nimeoga, nimevaa sasa zile nguo nimenunuliwa, kutoka tu hivi si nimefunga nyumba na kufuli na ameenda na funguo. Nikirudi tu, nikitoka tu kwa plot hapo nje, mapepo ikaniambia tulikuwa tunataka ung'are. Sasa twende kazi. Sasa mimi nikashindwa kazi gani tena? Wananiambia twende usisimame, kwa sababu nimesimama nashindwa sasa tena, tumeanza tena. So kutoka pale wananiambia tunaenda na ile gari tunaamua, sio wewe, sio hao watasema. So nikasikia wanauliza gari imefika wapi? Wakasema mahali gari imefika, najua hiyo place vizuri sana. Wakasema kama gari iko Kasteni iko sawa, wakasema wangapi? 62. Wakasema hiyo hesabu iko chonjo, hiyo itajaa ile kiwango tunataka. Sasa mimi kusikia hivyo nikajua hawa watu nini wanataka. Wanataja number plate ya gari ninaijua, na ni gari ya rafiki yangu, na namjua mwenyewe, namjua rafiki yangu. Sasa ninajua hata hiyo gari wakiniingiza ndani hata uliza Peter anaenda wapi, kwa sababu ananijua. Watamwambia tu anaenda Nairobi. Kumbe nimeingia ile gari kama contact point, ile gari iende ianguke imalize hao watu wote. So wakati tulifika pale stage, wakaniambia usiongeleshe mtu, enda ukae mahali fulani. Nikaenda nikasimama pale mahali. Wakati nimesimama pale, gari ikafika. Sasa wale walikuwa wanataka niende na gari nyingine, wamekuja wameniomba, Peter hakuja uende nyumbani. Hata wamejaribu kunishika, lakini unajua nimeshikiliwa pale na mapepo. Sasa hata wakijaribu kunivuta, nguvu zao hazitoshi zangu.
Now in the physical realm, wakijaribu
In the physical, wakijaribu kunivuta wanipeleke kwa gari, nimeshikwa in the spirit.
umeshikwa in the spirit realm, kwa hivyo you are very strong, you know, grounded.
Yeah, I'm very strong. Hapo nimesimama tu sitoki.
We.
Sasa wananivuta wanasema Peter nini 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 nini. Wakaenda wakasema wacheni atulie, tutampeleka tu. Hiyo gari ikafika ile walikuwa wanataka. Ikafika, ilipofika kondakta akashuka ananijua, wakaingia kwa hoteli hapo. Sasa naambiwa wakati tu kondakta anatoka hivi, tunataka uingie na yeye, ukae na yeye kwa ile kiti yake hapa karibu na mlango. Si ananijua hata niuliza swali. So kabla atoke kwa hoteli, mtu akakuja tu na nguo za white. Glory to God. Akakuja tu na nguo za white akasimama mbele yangu. Mimi niko juu ya pavement ya hoteli na gari kwa pale chini, na huyu mtu akasimama mbele yangu. Na hizo nguo za white ilikuwa imeandikwa hapa blood of Jesus. Sasa nilipoona imeandikwa na red, na mimi nikasoma the blood of Jesus. Kumbe huyu ndiye alikuwa amekuja kunisaidia ili ya kwamba hii nini isifanyike, hii scene isifanyike, hii accident. So wakati nilisema the blood of Jesus, nikasikia kila kitu imeanguka. Umewahi kusikia maglass vile zinaanguka kwa nyumba mpaka mtu anastuka?
Paragon. Yeah.
Sasa nikastuka vile ile mlipuko ilifanyika. Kustuka nikaona amecheka, nikarudi kusoma tena, nikaona mapepo wametoka mbio, wamekimbia. Hasa nikawa ni kama fan, nikaanza sasa kusema na fan sasa, the blood of Jesus. Ndio hiyo, the blood of Jesus. Sasa nikaanza kuimba. Niliimba the blood of Jesus the whole day. Gari ikaenda, nimebaki tu pale naimba the blood of Jesus. Ule mtu alienda, hata vile alienda sikujua.
Yeah.
Gari imeenda, mapepo ikaenda. Shetani akakuja jioni. Akaniambia utachoka.
Through the phone.
No, akakuja tu nikamwona tu wapa, akakuja akachukua the image of my grandfather ambaye alikufa kitambo, akaniambia utachoka, na akaenda.
Aha.
That was the first time I saw him, na nikamark, kwa sababu unajua sasa authority, unaelewa authority vile inaenda kulingana na vile una interact na hawa watu.
Yeah.
So nilikuwa nasikianga sauti yake, lakini sasa nikamuona,
But sasa amevaa mwili,
yeah, ya my dead grandfather. So akaniambia utachoka, na sasa ile kala ya simu ndio nilimuona nayo, alikuwa red tu vile hiyo simu iko. So lakini najua huyu ni nani, unaona, lakini sasa kala yake ndio hiyo. So akaniambia utachoka. Nilisema the blood of Jesus mpaka saa 6 za usiku na nikachoka ukweli.
na wakati tunasema the blood of Jesus, sasa mtu mwenye yuko normal anapita karibu na wewe, anaona that is what you're doing now.
Si anasikia, anasikia tu na shout.
Oh, so hiyo una shout tu the blood of Jesus, the blood of Jesus.
Sasa unajua watu wanasema tu sipitana kwanga wazimu, wachaneni na yeye, zimemuingia na damu ya Yesu.
So some of these things that we see, wale watu ambao tunaona wamepagawa wakifanya, si vituko tu, kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa rohoni.
Yeah, kuna vitu vinafanyika. Obviously ameambiwa afanye kitu Ama anaonyeshwa tu vitu katika maisha ya mtu anacheka, ama ametumwa na assignment. Nasema hivyo kwa sababu nilitumika hata kuambia watu wengi. Watu wengi.
Unapata unaambia mtu tu.
Yeah. Nakutana tu na mtu namwambia huyo bibi yako acha kung'ang'ana na yeye, ni wa wenyewe. Kwa sababu ninajua huyu mwanamke amefunga huyu jamaa lakini bado ako na bwana mwingine. Unaona? So huyu amemchukua tu kwa sababu ya pesa. Lakini legally ako na bwana mwingine. Unaona? So ama naambia, ama unapata umeambia tu mtu hiyo kazi sio yako. Kwa sababu huyu jamaa labda anang'ang'ana mahali na kazi, na hiyo kazi anang'ang'ana nayo sio ile Mungu amemwandikia.
Now, allow us to be back here next week because wow. Woo! Sasa mtazamaji, Peter Paul kama vile ambavyo tumetangulia na akatanguliza na kusema lake jina na kitu ambacho kiliweza kumfanyikia akawa amepagawa, lakini kumbe kupagawa si kupagawa tu, ya kwamba kuna yule ambaye alikuwa na urafiki naye, na kulingana naye atakuwa anatuambia katika sehemu ya pili how did he later come to know that actually huyu ambaye walikuwa amezaa naye ndiye alikuwa behind all this. Lakini umesikia kwamba wakati ambapo aliweza kupagawa alijipata katika ulimwengu wa rohoni na akaanza kutumika na mapepo ambayo yanakuja kwake yakiwa yamevalia miili ya watu ambao wanawajua, lakini wale ambao wamekufa. Hakuna siku ambapo mapepo haya yalikuja yakiwa yamevalia miili ya watu walio hai. Yalikuwa yanakuja yakiwa yamevalia miili ya wale ambao walikufa. Na hii siku ambayo amekutana na shetani, naye amevaa mwili wa babu yake. Lakini Mungu akamsaidia wakati ambapo kuliweza kutokea mtu akiwa amevalia mavazi meupe na imeandikwa damu ya Yesu, the blood of Jesus. Peter Paul alipoanza kusema the blood of Jesus, the blood of Jesus, akasikia kana kwamba ni chupa zinaanguka na akaona mapepo yanakimbia. Mwadhani. Sasa wiki ambayo inakuja, maanake kama vile ambavyo umekuwa ukiona katika hizo picha, nyele na ndefu, rasta zile, atakuwa anatuambia zilikuja vipi. Utafikiria kwamba ni watu wawili tofauti, hata watu ambao hawahusiani hata. Inaitwa Uhalisia na Kamiti ndio jina langu. Lala vizuri, kesho ndani ya Raushwa. Usiku mwema. Hey!